Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Tunafahamu ya kwamba siku ya leo ndio mkutano mkuu wa CCM unaendelea mpaka hivi sasa majira haya saa 8. Lakini kitu ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kinafanana kabisa na kile kitu ambacho alikizungumza Kigogo 2014. Kigogo alizungumza nini na Rais Samia hii leo kazungumza nini? Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa Dodoma, yeye ameweza kuzungumzia kitu ambacho kinakwenda kubadilishwa na wajumbe watapiga kura kama watalizia ama watoridhia. Lakini kumbuka tu kwamba Kigogo aliweza kusema ya kwamba trip hii wagombea wamekuwa ni wengi kweli kweli, ndio maana baadhi ya mikutano na vikao CCM walihairisha. Katika ile barua yao ya kwanza, Kigogo alisema kwamba majina yalikuwa ni mengi sana katika upande wa wagombea. Hata Rais Samia amethibitisha hilo. Mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema wameamua kurekebisha katiba ya Chama cha Mapinduzi ili kuruhusu kamati kuu ya CCM Taifa iwe na nafasi ya kuteua wagombea wengine nje ya majina hayo matatu yaliyopitishwa na kamati za siasa za wilaya na mkoa pale inapoona kuna ulazima wa kufanya hivyo. Akiongea kwenye mkutano huu na waandishi wa habari jijini Dodoma leo tarehe 26 Julai ya mwaka 2025, Rais Samia amenukuliwa akieleza yafuatayo na nukuu sasa: tulitanua demokrasia, wajumbe wakachagua wawe wengi zaidi. Jambo lile limevutia wana CCM wengi sana kuomba kugombea, na kuna maeneo yana wagombea hadi 40. Tumeona kwenda na watatu kati ya wengi hao si busara, na papo hapo kamati kuu imebanwa na katiba, hatuwezi kuongeza majina. Kwa hiyo tumerudi kwenu kuomba ridhaa ya hilo, na sasa tunataka jambo hilo lijadiliwe, mjadala upo wazi. Mwisho wa nukuu. Kwa maana hapa kinachofanyika ni kwamba wajumbe watapiga kura, je, majina yaongezwe hata 5, 6, 10 na kadhalika. Kwa hivyo watu wako wanapiga kura, je, yabaki matatu ama yaongezwe? Na wewe mtazamaji, piga kura, yabaki matatu ama yaongezwe? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.